Waumini wa dini ya Kiislamu visiwani Zanzibar wameungana na Waislamu wengine duniani kote katika kuadhimisha sikukuu ya Eid el-Fitri baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni mmoja kati ya nguzo za Uislamu. Asubuhi mapema kabla ya kuchomoza kwa jua visiwani Zanzibar, waumini wa Kiislamu wameonekana kwa wingi wakiingia misikitini wakiwa na bashasha ya kutakiana heri na baraka katika sikukuu hizi, huku sauti za takbira, yaani sauti za kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zikisikika miongoni mwao. KTV TZ Online tumetembelea misikiti kadhaa visiwani humu na hiki ndicho kilichokuwa kikiendelea.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Swala ya Eid visiwani humu kitaifa imeswaliwa katika viwanja maarufu vya Maisara na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Ali Mohamed Shein. Kama ilivyoada katika kuadhimisha sikukuu hizi, hotuba zenye ujumbe wenye kukumbushana mambo ya msingi katika jamii hutolewa.
تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu Waislamu, nakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu kama vile ninavyolazimika mimi kuihusia nafsi yangu katika hilo. Nazipambeni nafsi zenu kwa ucha Mungu na kutubia kama mlivyoipamba miili yenu kwa nguo mpya na nzuri. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na kutuwezesha kuidiriki siku hii tukufu ya Eid al-Fitr. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atutakabalie funga zetu pamoja na yale yote mema tuliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na katika miezi mingineyo. Pia tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe katika yale tuliyoteleza, hakika yake yeye ni mwingi wa rehma na mwingi wa msamaha. Ndugu Waislamu, kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni neema kubwa sana ambayo inatupasa sote kuishukuru, kwa sababu mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa rehma, mwezi wa maghfira, mwezi wa kuachwa huru na moto. Pia ni chuo kwetu sisi Waislamu ambacho kinatufunza tabia njema kama subra, ukarimu, upole, huruma, unyenyekevu na kadhalika, mafunzo ambayo tunatakiwa tuyaendeleze mwaka mzima, kwani waja wema waliotangulia walikuwa inapomalizika Ramadhan wakimuomba Allah mtukufu kwa miezi mitano wakubaliwe matendo mema waliyoyafanya ndani yake, na miezi sita iliyobakia humuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe tena katika Ramadhani ijayo. Mwenye kufunga ana furaha mbili huzifurahikia: pindi anapofungua hufurahi, na atapokutana na Mola wake hufurahi zaidi kwa funga yake. Ameipokea Imam Muslim na wengineo. Tunamuomba Allah atupe malipo mema duniani na akhira. Amin.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.